Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tanga. Safari imekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu salama wa salmin tumefika Tanga. Tumefanya mazoezi asubuhi hii leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, na baada ya hapo majira mchana safari ikaanza na hatimaye tumefika Tanga salama wa salmin. Vijana wanapumzika na kesho inshallah itakuwa ni siku ya kufanya mazoezi katika uwanja Mkwakwani pale uwanja Mkwakwani kwa ajili ya kuelekea siku yetu ya Jumamosi. Niseme tu ya kwamba kitu pekee ambacho kimetuleta hapa Tanga ni kuja kupigania alama tatu. Tunazihitaji alama tatu za Coastal Union kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba hapa Tanga na maeneo ya jirani ya kwamba Simba yao imefika Tanga na tuko hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Tumemrejesha Juma Mgunda nyumbani kwao Tanga kwa mara ya kwanza safari hii anakwenda kucheza dhidi ya timu yake. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ya kupendeza, na falsafa ya Coast na Simba inafanana, boli inatembea, na tumeuona uwanja Mkwakwani umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunaamini watu watakwenda kuenjoy boli ya Juma Mgunda, boli itatembea, lakini alama tatu nyama ndo ambazo zimetuleta hapa Tanga.
Labda unawaambia nini sasa wagosi wa kaya kuelekea mchezo huu?
Wajiandae, wamekuwa hawana matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni. Walifungwa na Azam FC, tunawapa pole. Walichezeshwa dakika nyingi, karibia dakika 300, lakini vile vile wamefungwa jana hapa hapa kwao na Dodoma Jiji. Kwa hiyo wataingia katika mchezo wetu wakiwa wanahitaji kulipa kisasi na kuchukua alama tatu. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini yote kwa yote tumekuja hapa Tanga kwa lengo moja tu, narudia tena, ambacho kimetuleta hapa Tanga ni kimoja tu, kuja kuchukua alama tatu. Haijalishi itakuwa ni mechi ngumu kiasi gani, lakini insha Allah baada ya dakika 90 tatu za Simba.